Fungua Biblia yako Zaburi ya 130. Thank you Holy Spirit. Zaburi ya 130. Fika hapo, just wait. Hichi kitu ambacho nakwenda kukisema, Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu miaka mingi na nimekiandikia kitabu. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia nikifundishe kama wiki tatu zilizopita. Nikasema hapana, na kitabu chake. Lakini this week imekuja ndani yangu kwa nguvu sana. Nikasema kitabu si changu, ni cha Mungu. Kwa hiyo nitasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, naomba uandike uzuri wa kusubiri kutoka kwa Mungu. Uzuri sio ubaya. Uzuri wa kusubiri kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Muda wangu umeenda sana, nitaongea kwa dakika chache, so nahitaji utulivu na Roho Mtakatifu akusaidie ku concentrate. Amen. Uzuri wa kusubiri kutoka kwa Mungu. Nianza kusema ya kwamba kusubiri kutoka kwa Mungu ni jambo ambalo linamtokea kila Mkristo. Kila Mkristo. Umeamua kwenda na Mungu, kuna point kwenye maisha utasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nionyeshe mtu aliye kwa Kristo, mtu ambaye unasema huyu mtu ametembea na Mungu. Huyu mtu amekaa na Mungu kwa miaka mingi. Nitakuonyesha mtu ambaye amewahi kumsubiria Mungu sana. Unajua tu wenye kizazi ambacho kila mtu anaweza akachukua simu yake akajirekodi kitu kwa ajili ya kuhamasisha akatuma, na mtu akasikia akajua ile testimony ni swala la kufunga na kufumbua. Unaweza kuambia nilikuwa chuo nikauza nikauza nikaanza kulima nikamaliza nikafanya nini. Ukisikia unaona kama vile ni hii kitu ni ya miezi mitatu. Nikafanya zangu biashara. Sasa mtu aliye chuo akisikia anajua na mimi mzembe sana. Mimi mzembe sana. Lakini hawatuambie kwamba kuna moment alisubiri. Kuna moment alisubiri. Kusubiri hauwezi kukwepa. Unless otherwise basi utakula chakula kibichi. Utakula chakula kibichi. Kwa sababu kuna wakati hata uwe na njaa kiasi gani, lazima usubiri kitu kiive. Hata usubiri kiive. Sijui kama wewe imekutokea kama mimi. Leo tu asubuhi nilikuwa na haraka sana, nikawa nafungua laptop. Ikaniambia please wait. Please wait. Nafanyaje? Naiambia sitaki, hapana, mimi hapa na haraka, hapana. Lazima nisubiri. Kama kweli kuna kitu nakitaka huko ndani, lazima nisubiri. Sio hiyo, hata simu. Kuna wakati nakusubirisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. So lazima tujue ya kwamba kwenye kila kusubiri kutoka kwa Mungu kuna jambo jema hapo katikati. Bwana asifiwe sana. Mimi kwangu tafsiri ya kusubiri ni kutumaini. Tafsiri yangu ya kusubiri ni kutumaini. Na naiona iko sawa kwa sababu nikiwa nimekaa hivi nasubiria jambo, yani natumaini kwamba litatokea.
Ninalo tumaini kwamba litatokea. Zaburi 130 na tutakwenda kusoma mstari wa 6. Zaburi 130 na mstari wa 6. Nataka wote tuwe hapo, hata kama una Biblia uwe hapo. Kuna kitu Mungu anasema na maisha ya mtu mmoja. 130 mstari wa 6. Tusome hapo.
Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi.
Ehe.
Naam, walinzi waingojao asubuhi.
Turudi tena hapo tusome.
Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi.
Ehe.
Naam, walinzi waingojao asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe. Mtunga Zaburi anasema ya kwamba nafsi yangu inamngoja Bwana, sio kama mlinzi. Hujawahi kulinda, huwezi kuelewa. Lakini usifikiri mtu anayelinda haogopi. Usiku kuna hatari nyingi, kuna giza, sio wakati mzuri. Bwana asifiwe. Kwa mtunga Zaburi anasema jinsi ninavyomngoja Bwana sio kama mlinzi, ni zaidi ya mlinzi anavyoingoja asubuhi. Haleluya. Na nataka nikwambie, ukimfuata mlinzi yoyote, aidha ameokoka au hajaokoka, mlinzi anapoingoja asubuhi anajua lazima itokee. Hakuna mlinzi, na hilo ndio kitu ambacho kinampa tumaini. Kuna wakati anakaa saa 3 ni kama giza sio kali sana, saa 4 ni kama giza sio kali sana, saa 5 ni kama giza sio kali sana, inafika saa 8 giza linazidi. Lakini mlinzi anajua ya kwamba hii ndio kanuni ya kuelekea asubuhi. Kama kuna mtu ameelewa, mpigie Bwana Yesu Kristo makofi. Pigie Kristo makofi na shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongelea uzuri wa kusubiri. Kusubiri kutoka kwa Mungu. Hata mimi kuna wakati nimewahi kusubiri. You may be somewhere na kuona kwamba vitu ni ready made. Unajua ready made? Unajua specially? Ni kitu ambacho unakwenda kutungua na kuvaa. Na watu wanataka hayo maisha. Lakini watu hawataki kuchukua kitambaa, kuanza kufikiri kitambaa kitoke nini, alafu uanze kusubiri sasa. Na uambiwe, unataka leo, leo bwana haiwezekani. Labda uje kesho, kesho pia nilikuwa na kazi, kesho kesho kutwa. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa tunaposubiri, hatusubiri kutoka kwenye mikono ya wanadamu ambao wanalala, ambao wanachoka, ambao wanakata tamaa, ambao saa nyingine anakuwa na wivu, anaweza kaahidi kitu. Juzi nilikuwa namwambia mtu mmoja alikuwa ameshirikishwa jambo. Yaani sawa umshirikishe mtu jambo, na ukishamshirikisha, uliyemshirikisha afanikiwe kukuliko. Sasa yule aliyoshirikishwa akaanza kuniambia, sasa nafanyaje? Huyu mtu anaona kama anipiga sana mawe. Nikamwambia sikiliza, usichokijua ni hichi. Watu wanapenda ufanikiwe, lakini usiwazidi. Yeye hakujua kama utamzidi, hakujua neema uliyoibeba. Jambo limefika kwako linapaa. Yeye alikuwa anatembea nalo. Limebeba mikono yako linapaa, kwa sababu una neema fulani ya haya mambo. So unajua kila mtu ana neema kwenye jambo lake. Wewe ulichokisomea, kuna mtu akikaa tu hivi akiangalia hivi anakuwa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposubiri, hatusubiri kutoka kwa mtu, tunasubiri kutoka kwa Mungu. Na Mungu yupo kazini kila majira kwa ajili ya kushughulikia maisha yetu. Unaposubiri hivi, unafikiri kuna kitu hakiendelei. Kuna kitu kinaendelea. Nimewahi kuambia hapa kwa habari ya mkono wa Mungu usionekane. Kuna kitu kinaendelea. Wewe unapokaa hotelini, kama umewahi kwenda kwenye hoteli ambayo unaagiza chakula na kinaenda kupikwa. Unaagiza wali na kuku.
Wenzako wanaenda kutengeneza, wewe unayesubiri unaweza hauoni kitu kinachoendelea, hauoni kitu kinachoendelea, lakini huko jikoni watu wanakuandalia chakula kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes unapoamua kusubiri kwa Mungu ni kama hakuna kitu kinaendelea, lakini nataka nikwambie kuna kitu kinaendelea. Kama vile mlinzi anavyosubiri asubuhi ifike, ni kama vile hakuna kitu kinaonyesha kwamba imeingia saa 5 sasa, imeshaingia saa 6, imeshaingia saa 7. Hakuna mtu anayemtangazia, lakini nataka nikwambie masaa yanasogea. Hatujui wapi, hatuoni, hatuelewi, lakini ghafla asubuhi imetokea. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Sometimes unaposubiri kwa Mungu vinaweza vikaendelea vitu ambavyo sivyo unavyovisubiri. Fungua Biblia kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 37. This is a very common story. Lakini nataka umsikize Roho Mtakatifu kwa makini sana. Kwa makini sana, kwa makini sana. Unaweza ukatamani maisha ya mtu. Nataka nikwambie, sikudanganye, kuna wakati alisubiri. Muulize, umefika hapa, unanipa hizi mbinu, wapi ulisubiri? Kuna wakati ulisubiri tu. Mwanzo 37 na mstari wa 2 unasemaje? Sawa? Amen. Tusome wote vizuri, 1 2 3, mstari wa 2 na wa 5.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Ehe.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake.
Ehe. Mstari wa 5.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari.
Hapo hapo Bwana Yesu asifiwe. Tunaijua hii habari. Haleluya. Ya kama huyo Yusufu akiwa na miaka 17 alikuwa anafanya kazi ya kuchunga kondoo baba yake, na alikuwa anapendwa na baba yake. Lakini huyo Yusufu akaota ndoto. Mtikise jirani yako mwambie haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 39:1. Utaandika tena Mwanzo 39:20. Nitakuwa nakusomea. Alafu tutasoma Mwanzo 41, tutakuja kusoma hapo. Yusufu ana miaka 17 anaota ndoto. Ile ndoto anayoiota, vitu vinavyoendelea kwenye maisha yake sivyo, havifanani na ndoto. Havifanani. Havifanani. Inaweza kama Mungu amekuonyesha ya kwamba you are billionaire, mtu wa Mungu hapo ulipokaa una 10,000. I'm not joking. I'm not joking. Sikutanii. Alichokuonyesha Mungu ni hiki. Kinachoendelea ni kile. Huyu anaota ndoto. Hiyo ndoto anaota kama ndugu zake wanamuinamia, baba yake na mama yake wanamuinamia, lakini stage ya kwanza anakutana na chuki iliyo serious kutoka kwa ndugu zake wa kuzaliwa. Hiyo ni stage ya kwanza. Anaingia stage ya pili, yaani wanamchukia kiwango cha kuona kwamba ukiishi unapunguza oxygen. Yaani bora ufe. Lakini Mungu kumpenda Yusufu na mipango yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanajadiliana, wanamuuza. Kwa anaingia kwenye mikono ya kuwa kijakazi, mtu mwenye big dreams. Sema big dream. Mtu ana ndoto. Ana ndoto. Anafika kwenye utumwani pale, anatumikia, anasingiziwa. Anatoka utumwani, anaingia gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anafika gerezani, mkuu wa unyweshaji anaota ndoto, anamtafsiria na ndoto inakuwa, anatoka. Can you imagine? Una shida ambayo unamsaidia mwingine anatoka. Yaani kipawa chako kinamtoa mwingine afu kinakubakiza gerezani. Anamwambia yule mtu ya kwamba Ukitoka basi huko nje fanyaje? Unikumbuke. Mwaka wa kwanza ukaishe fya. Mwaka wa pili ukapita ta. Haleluya. Hakumkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Mwanzo 41 na mstari 46. Mwanzo 41 na mstari 46. Tusome hapo.
Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao.
Hapo hapo. Hapo hapo. Kumbuka huyu mtoto aliota ndoto akiwa miaka mingapi? 10 na ngapi? Alafu ndoto aliyoiota imetimia akiwa na miaka mingapi? 30. 30. Nini? Yusufu alikuwa mwaminifu kwa Mungu.
Oh yes.
Mwaminifu kwa Mungu. Mwaka wa 18, wa 19, wa 20, 21, 22, 23 anafagia. Akiangalia nicho kiota, hapana. Nimeota nikaa kwenye kiti. Niko na deki. Anageuka hivi anakuwa kiongozi wa wafungwa. Sasa sikuota kuwa kiongozi wa wafungwa. Sikuota hichi sicho. Mwambie mtu mmoja kuna uzuri wa kusubiri kutoka kwa Mungu. Mwambie subiri kutoka kwa Mungu. Subiri. Huyu Yusufu alitoka kutoka gerezani mpaka kwenye kiti cha mamlaka. Alikaa mahali pa juu. Farao alimweka mahali pa juu. Maisha ya Yusufu yalibadilika ndani ya siku moja, lakini yalitengenezwa ndani ya miaka mingi. Ile karakta ambayo watu wanaona kwa Yusufu, anawaambia ndugu zake mlikusudia mabaya, lakini Mungu akusudia mema, ni moyo uliochakatwa, moyo ulionyenyekezwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilitimia ikutimia? Moja ni yako ilitimia ikutimia? Ilitimia. Why? Mwanzo 39 mstari wa pili, Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Mwanzo 41:38 Bible inasema ya kwamba Yusufu alikuwa na roho wa Mungu. Alikuwa roho wa Mungu. Tulimwongea roho wa Mungu hapa Jumapili. Alikuwa roho wa Mungu. Alikuwa na roho wa Mungu. Ndio maana mimi nawaambia kwamba moja kati ya maisha magumu duniani ni kuishi maisha ya mashindano. Ukitaka kuteseka hapa duniani, shindana na mtu. Shindana na mtu. Usiishi kwa mashindano. Una hatima yako. Yusufu alivyokuwa kwenye utumwa, kulikuwa na watumwa wengine. Lakini wale watumwa wengine hawakuwa na njia ya Yusufu. Si unanielewa? Unaingia kwenye kazi, wewe Mungu anakupitisha pale kwa maana anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na mtu, mnakubali kushikia jambo ovu, wewe unaizika hatima yako pale. Sio kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a power in waiting. Msubirie Mungu. Wewe kaa hapo, msubirie Bwana. Na kusubiri sio kukaa. Huwezi kukaa tu hivi, kuna vitu vya kufanya, nitakwambia kama muda utatosha. Haleluya. Nasema haleluya. Yakobo 5:11. Yakobo 5:11. Nataka nimalize on time. Yakobo 5:11. Tunapoongelea kuteseka humu duniani, hatuwezi kuacha kumwongelea mtumishi wa Mungu Ayubu. Roho Mtakatifu ameniambia hivi, kuna watu wanasubiri hawaumwi popote. Alafu kuna wakati unasubiri, hapa kuna jipu, hapa kuna mtoki, hapa kuna uvimbe, hapa kuna Yakobo 5:11 inasemaje?
Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri.
Tunawaita?
Heri.
Okay, tusome 5:1. Angalieni.
Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu.
Mmesikia?
Habari ya subira yake Ayubu. Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma.
Bwana Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mmesikia habari za kustahimili kwake Ayubu, za kusubiri kwake Ayubu. Ayubu alikuwa anasubiri wakati mwili wake haufai. Anangoja kwa sababu Biblia inasema alipoteza mali zote, alipoteza watoto wote, akapoteza na afya. Akapoteza na afya na bado anamcha Mungu. Kinachonionyesha kwamba Ayubu alikuwa amestiki na Mungu wake ni mke wake. Kwa sababu mke wake anamwambia Ayubu, sasa sio mkufuru Mungu ufe, bado unashikamana na huyu Mungu, bado unakuwa mwenye haki, bado mkufuru Mungu ufe. Haleluya. Kusubiri kwepesi unapokuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaandika Ayubu 2:9. Ayubu 2:9. Waiting through suffering is hard. Ila Ayubu alibaki hapo. Tusome mwisho wa Ayubu, Ayubu 42:12 hadi 15. Unajua watu wengi hawapendi kusubiri. They love shortcuts. Wengine wanaiba, wanavunja, wengine wanadokoa kazini sana. Hata kusubiri, unataka niko hapa kukuambia ya kwamba kusubiri kunalipa. Kuna vitu Mungu anakutengeneza ukiwa unasubiri. Kuna mtu uko hapa, Mungu anakuanzia, hebu mtikise jirani yako mwambie Bwana Yesu asifiwe. Hujamwambia, kuna mtu hujamgusa, nimemzamiria huyo. Bado hajafikiwa. Kuna pause ukikaa, kaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri. This is very important. Ikupita mtu wa Mungu sasa itakuwaje? Usiniombee, nimeomba wiki nzima. Ayubu 42:12-15. Wakati wa kusubiri Ayubu alipata washauri kama unavyopata. Umeelewa vizuri? Wakati wa kusubiri Ayubu alipata washauri kama vile wewe unavyopata. Hujaolewa mpaka leo, kwa nini usizae? Kwani lazima uolewe na mtu aliyeokoka? Hujaoa mpaka leo, kwa nini usifanye hivi? Yaani mpaka leo hujapata hela kufanya hivi. Hivi, fanya hichi hapa. Alipata washauri. Ayubu, ukisoma Bible, Ayubu alikuwa halisi tu. Kuna wakati akichoka alikuwa anamwambia Mungu, anampa tu Mungu makavu yake vizuri. Lakini alikuwa anampenda Mungu. Kuna wakati alikuwa anajutia mpaka sasa kuzaliwa. Alikuwa yuko wazi. Lakini bado alikuwa mwenye haki. Alikuwa anamwamini Mungu na alikuwa anamsubiria Mungu. Kwa wakati wa kusubiri haimaanishi tutakuacha, tutakufuata na tutakushauri. Wewe mwenyewe sikiliza, hakuna mtu aliyewahi kukufanyia maamuzi. Listen to me. Watu wanaruhusiwa kushauri. Swala la kuamua ni swala lako. Usije ukasema ya kwamba nilifanya, alinishauri fulani, kwani ni hilo tu uliloshauriwa? Au kwa kushauriwa mambo mengine ulitaka? Pigie Bwana makofi kwanza. Ulitaka, hilo ulitaka. Wasema mimi hapa wanifuata kanishauri nikavunje. Mimi huyu ndo anishauri. Kwani ni hilo tu? Mbona alikushauri uende kanisani hujai kwenda? Sio kutaka. Chochote walichokushauri wakichukua, sema ni mimi nilitaka. Ni mimi nilitaka. Ni wewe ulitaka. Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. So umekaa hapo watu wanakushauri. Au nenda kwa huyu, au fanya kile kile, fanya kile pale, fanya kile pale. Mtu wa Mungu, kaa hapo, msubirie Bwana. Subiri sauti ya Mungu. Subiri sauti ya Mungu. Ayubu 42:12-15 inasemaje?
Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa
Bwana akafanya nini? Kuliko nini zaidi? Baba anasema Bwana akaubariki mwisho wa nani? Kuliko nini? Ehe. Alikuwa na kondoo 14, 14,000. Oh my God. Ehe. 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 Sawa.
Sawa?
Na binti watatu.
Sasa sikiliza,
Na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuki. Katika nchi hiyo yote hapakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu.
Inatosha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Au akapewa na urithi, sio mwenyewe ufika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. We subiri. Ngoja nikwambie, Mungu sio muongo. Kama kuna kitu ambacho Mungu anakiangalia, Mungu anaangalia neno lake ili alitimize. Aliangalia neno lake ili alitimize. Hey, hawai wala achelewe. Analiangalia neno lake. Hakuna mtu amekupita ulizaliwa naye. Hakuna mtu amekuzidi. Siwezi kusimama nikasema I'm better than Jennifer. Na nitakuwa namuonea. Si umenielewa? Siwezi kukaa hapa nikajilinganisha na watumishi wa Mungu wakubwa. Oh my God. Hatujui wamepitia nini, hatujui wamelala njaa mara ngapi, hatunauona utukufu umekaa pale. Unakaa unaanza kuumia, so mimi nilikuwa mwimbaji fulani, mimi nilikuwa fulani. Hapana, mtu wa Mungu, kaa. Mungu ana ajenda yako na wewe. Mungu anakutaka kivyako. Kuna kitu Mungu anataka kwenye maisha yako. Mungu hajakuleta duniani akutese ufe. Hajakuleta duniani uteseke ufe. Hajakuleta duniani uteseke ufe. Mimi nakwambia Mungu huyu hata ukiwa na miaka 60 atakuchomoza kama mtu wa miaka 30. That's my God. Huyo ndio Mungu wangu unayemwelewa. Bible inasema katika kitabu cha Isaya kwamba wale wanaomngoja Bwana watapewa nguvu mpya. Hiyo hapana. Napenda juu yake inasema kwamba hata vijana watachoka. Wanaume vijana watazimia. Lakini kuna mtu mmoja, Bible haiongelei jinsia yake, anamngoja Bwana, anapata nguvu mpya na anasema anapaa kama tai, na hata akitembea kwa miguu hachoki. Usicheze na mtu ambaye anamngoja Bwana. Usiongee chochote. Anayemngoja sio shangazi yako, anamngoja Mungu. Hey. Angoji mkopo, anamngoja Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa hapo mngoje Bwana, mtu wa Mungu. Kaa hapo mngoje Bwana. Mimi sijui mngoje Bwana kwa jambo gani. Kaa msubiri Bwana. Haimaanishi usifanye chochote. Sijui kama muda wangu utanitosha kufundisha hichi kitu. Nitaendelea Alhamisi. Unafanya nini unaposubiri? Siongelei sasa hivi. Zaburi 27:13. Kusubiri ni majira na yanapita. Hatuwezi kupigwa na jua, sasa hizi kuna baridi. Moja ya kitu nikiwazaga na relax. Kuna kipindi kitakuja baridi itapungua. Yaani hicho nikiwazaga, saa nyingine niko nipigwa sana baridi, nikijua kwamba kuna moment baridi litashuka. Najua tu. Haijaandikwa kokote, lakini najua tu kuna wakati baridi itafanyaje? Litashuka. Wewe unakaa hapo unalia baridi, litashuka. Litashuka. Huwezi kuzidiwa kusubiri na Yusufu. Yusufu alikuwa anaenda kanisani wapi? Alikuwa anahubiriwa na nani? Nani alikuwa anamtia moyo? Alikuwa anaingia wapi kwenye Biblia, kwenye simu? Haleluya. Nasema haleluya. Zaburi 27:13 na 14 nasemaje?
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana.
Sawa. Yes. Umngoje Bwana ufanye nini cha pili? Kitu kingine kupiga moyo konde, sio hivyo. Haya mambo yanakuwa watu ambao wenye sura ngumu. Sio ya nje, ya ndani. Mgumu. Jamani, kuwa mgumu, kuwa jasiri ni kiroho. Ni kiroho. Kuwa na hizo nguvu za ndani ni kiroho. Kwa sababu injili ni nyingi wakati wa kusubiri. Sio mahubiri haya, mahubiri mengine tu umekaa zako dunia nzima iko kimya, ile peke yako ndo unasikia.
Peke yako ndo unasikia. Peke yako ndo unasikia. Unataka ucompromise tu hiyo vigezo. Hapana, si ufanye hichi, si ufanye hiki, si ufanye hiki, si ufanye hiki. Saa nyingine mambo yakisema taratibu, unatoa sauti unasema nimeamua kumsubiria Bwana. Yaani wewe unaongea tu kwa sauti, nimeamua kumsubiria Bwana. Mtu anakuambia mbona umeongea kwa peke yako? Akasema hapana. Kuna kitu nilikuwa nafanya. I'm telling you. Unaona kelele zimezidi, unatoa sauti. Unasema hapana. Watu wanashangaa hapana ya nini? Sema sijaongea na wewe. Kuna kitu nilikuwa nakiambia kinisikie kwamba hapana. Hallelujah. Nasema hallelujah. Hallelujah. Unajua watu ambao hawajaokoka wanahitaji kitu kimoja tu, kumpokea Kristo. Na sisi tuliokoka hapa kanisani, mbona hatuendi mbinguni? Tunafanya nini hapa? Hapa ni mahali pa transformation. Yaani sisi ambao tumeokoka, Mungu anatuchakata. Kuna vitu anataka vibadilike ndani yetu. Tufanane na nani? Sio na mchungaji Winnie. Tufanane na nani? Tufanane na Kristo. Yesu alikuja duniani ili afe. Alikufa siku alozaliwa? Mbona Mungu alimkwepesha? Kwa sababu mauti ilimfuata Yesu akiwa mchanga. Wakati amezaliwa Yesu, si alitakiwa kuuawa. Herode alikuwa anatafuta mtoto. Mungu akamwambia Yusufu, toka na mtoto nenda naye Misri. Lakini Yesu alikuja ili afe. Lakini sio kwamba afe akiwa mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote alivyokuwa anaponya alikuwa anasubiria kufa. Anafufua watu, alikuwa anasubiria msalaba. Na ndio maana kuna wakati kukaa na wanafunzi wake hivi, akili yake peke yake inahama. Peke yake inahama. Wako kwenye chakula anaanza kuongelea habari za mauti. Kwa sababu anajua anachokisubiria. Anakijua. Kuna wakati anaingia kuomba, naomba kimwepuke. Kwa sababu anakijua, anakijua. Anakijua. Na alikuwa lazima kitokee. Lazima kitokee, alijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwani alisubiria kufa mwaka mmoja? Wa pili, miaka 30 ilipita. Na kukutana na msalaba. Hakuwa amekaa tu, alitengeneza jeshi. Akiondoka watu wapige kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwamini Bwana, mngoje Bwana. Tumalizie na hii scripture. Yohana Mtakatifu sura ya 11. Umesoma na watu wanaendesha gari, sema amen. Amen. Na mpo kwenye magrupu. Wanasema tukutaneni jamani, tukutaneni tufanye tu kitu fulani. Unasema mimi sitaki kwenda kwa sababu gani? The way I look. Mtu wa Mungu uko kwenye kusubiri. Yaani ukitoka hapo, ukichomoka hapo, watajiuliza ni nani alimsaidia. Wataanza kusingizia itakuwa fulani, huyu itakuwa anafanya hichi, itakuwa anafanya hichi. Ni mkono wa Bwana. Haleluya. Sikiliza, tai hafanyi hivi. Hivi unachoka. Hata kama hujawahi kumuona kamgugo. Tai hafanyi hivi. Wanaofanya hivi ni hao videge ndege tu hawa. Wanaotua hapa, wanaotua hapa. Tai ana sustain. Anaenda hivi. Sijui kama umenielewa. Hawa ndege wa kawaida anaperuka hapa, anaperuka tena hapana, alipo tai ana sustain. Yaani akishainua mabawa yake hivi kama ndege. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usijisikie vibaya. Usijisikie vibaya. Usijisikie vibaya. Watu wote wanaolewa, wewe upo hapo. Hujaoa, hujaolewa. Hakuna mashindano. Kwa taarifa yako, Mungu hajaweka raha za maisha kwenye chochote. Ni wewe tu hujui. Ni wewe hujui. Niko hapa naongea.
Haleluya. Ni unajisikia vibaya kwa sababu huna ufahamu tu. Yaani ungekaa mbali kusema Bwana Yesu asante. Kwa haya maisha baba. Nakushukuru. Una kama za, oh, unajua mimi hapa kwa sababu sina wazazi. Nitafutie wenye wazazi wenye raha. Kuna watu wana wazazi na vitu haviendi. Sasa mimi hapa baba sina mke, sina mume. Wewe tulia hapo hapo. Kaa hapo mngoje Bwana.
Amina.
Ni vile hujui, yaani Mungu ameweka raha za maisha kwenye mahusiano kati yake yeye na sisi. Yeye na sisi. Vitu vyote vina maana vikiwa na Mungu. Kazi inaweza ikawa teso. Unaweza kukaa mahali useme mimi sina kazi, kuna mtu ana kazi. Anatoboka toboka mwili, huoni matobo lakini katoboka. Hana amani, hana raha. Yaani kila kama kuna kitu kinamkosesha raha ni hiyo kazi ambayo wewe unasema mimi sina raha kwa sababu sina hiyo. Tulia hapo mngoje Bwana. Sikiliza, sisemi hivi vitu ni vibaya, ni vizuri Mungu akiwepo. Pigie Bwana Yesu Kristo makofi. Ukisoma Biblia kuna habari ya Lazaro. Habari ya Lazaro. Yesu ni wa ajabu sana. Unajua Lazaro kabla hajaumwa, Yesu alikuwa anajua Lazaro ataumwa.
Yes, yes.
Kasome Yohana Mtakatifu yote hii sura ya 11 utaona. Yesu anawaambia wanafunzi wake, Lazaro amelala kabla hajapewa taarifa na mtu yoyote. Na wanafunzi wake, ni sijui walikuwa na shida gani hao. Walikuwa walagi haraka. Wakiambiwa chacho wanawaza maandazi na mikate. Yesu akawaambia Lazaro amelala. Yesu akasema hawajanielewa. Ikabidi awaambie amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuwa anajua ya kwamba nataka kujitukuza. Nataka kujitukuza. Lazaro anaumwa, Yesu anapewa taarifa Lazaro anaumwa, yupo tu. Na akaendelea kukaa, amekufa, hakwenda siku hiyo hiyo, akakaa. Nasikiliza, Yesu hakufanya hilo tukio kwa mtu anayemchukia.
Ah, yes. I understand.
Labda kama uelewi. Sikiliza, Yesu hakufanya hilo jambo kwa mtu anayemchukia. Unajua huyu Yesu bwana, muona wake ni kelele sana huyu naye. Yesu alikuwa na watu wake pia jamani, listen.
Kiroho mama.
Alikuwa katika mwili hapa. Alikuwa na watu wake, alikuwa anampenda Lazaro sana. Alikuwa anampenda sana Lazaro. Anaumwa, kamyuti. Kafa, kamyuti. Wamezika, kamyuti. Siku ya kwanza kaburini, kaka. Ya tatu mpaka ya nne. Ndio huyo anatokea. Anatokea. Alivyotokea. Nisikilize kwa makini mtu wa Mungu. Hii ni maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alivyotokea, hawakumwambia Lazaro amekufa. Sasa uliyempenda amekufa. Uliyempenda. Yaani anajua kwamba sio Martha. Sio Mariamu. Uliyempenda amefanyaje? Amekufa. Tusome Yohana 11:3. Mariamu akamwambia Yesu, saa hizi hamna kitu cha kufanya sababu ananuka. Saa hizi hamna kitu cha kufanya. Yesu akamwambia mimi ndiye ufufuo kweli na uzima. Hapo akajifunua. Akamwambia mimi ndiye ufufuo wa kweli na uzima. Tusome.
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
Ndio. Mstari wa 14.
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
Mstari wa 39.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Ndio.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa.
Mstari wa 43 na 44.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka Uso wake umefungwa leso.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo tutasoma mwenyewe nyumbani. Haleluya. Nasema haleluya. Mungu azuiliwi na muda. Unaposema kimeshanuka hakifai, unamwongelea nani? Muulize jirani yako, unamwongelea nani? Mungu afungwi na muda. Hawa kina Martha wanamwambia ya kwamba Yesu ya kwamba jamani tutoe jiwe tena, ananuka sasa. Hapana, nimemwambia yeye ametengeneza muda, ila hakai kwenye huo muda. Yeye majira yake ni siku moja sawa na nini? Na miaka 1000. Na miaka 1000 ni sawa na siku ngapi? Na siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake Lazaro anamwambia huyu hafai tena, ameshanuka. Anamwambia listen, toeni jiwe. Hii kitu nilingoja hii kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Niliacha, ningemfufua siku ile, mngesema kazimia. Mngesema kazimia. Nimengoja mlie, nimengoja watu wakusanyike, sio wa hapa. Nimengoja hii habari wajue watu wengi, wajue kama amekufa, wajue siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ili akifufuka wajue kwamba amefufuka. Amefufuka, hakusinzia. Hakuwa amesinzia, hakuwa amezimia, alikuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kusubiri hakuji na maneno, kuna kuja na utukufu. Kusubiri hakuji na maneno, kuna kuja na utukufu. So you just get ready. Kuwa tayari kuyaona maisha ya utukufu kama unamngoja Bwana. Kama unamngoja Bwana. Bwana, unatembea kwa miguu leo una nauli. Kuna siku utawaza hivi niliwezaje? I'm not joking. I'm not joking. Unavaa kiatu kimoja hiki kimoja. Kuna siku utaamka asubuhi kwamba ninavaa kiatu ni kipi navaa? Ni kipi navaa? Mimi nakwambia kaa kwa Bwana kunalipa. Mgeukie mtu mmoja mwambie kaa kwa Bwana kunalipa. Kuna wakati una balance nguo unazipanga kwa foleni. Kwa foleni. Imetoka hii inafuata hii, inafuata hii, inafuata hii. Mimi nakwambia Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu wa kweli, kaa hapo. Utauona uaminifu wa Bwana. Utauona uaminifu wa Bwana. Kuna wakati itakuwa ni mafuriko. Mafuriko. Nimewahi kuhubiri na watu ambao wako kwenye semina. Anabadilisha nguo, yani kwa kasi baada ya kuanzia asubuhi mpaka jioni anabadilisha nguo mara mbili. Ifika lunch time akirudi tena hivi amevaa nguo nyingine. Wewe ambao unamngoja Bwana huwezi kumuelewa. Na usiwe maneno mengi, mtu wa Mungu. Ikifika wakati wa utukufu, watu wanaomngoja Bwana wasikuzuie. Sikilize mtu wa Mungu. Umengoja sana, yanafika majira ya utukufu, alafu mtu anakuambia kwamba Bwana hicho kiatu ni cha gharama. Mwambie kuna wakati nilivaa kiatu cha 2000, haukuwepo. Haukuwepo. Nimewahi kuvaa mtumba, haukuwepo. Nimewahi kukaa na njaa, haukuwepo. Nimewahi kula mikate, haukuwepo.
Watulie na wakati wao.
Nachezea kitu gani?
Haleluya mama.
Au unachezea ila gani? Nimewahi kuwa sina la kuchezea.
Hata ya kula
Ya mambo maalum sikuwa nayo. Sio, nielewa mtu wa Mungu. Kama mbona kama unaharibu, ambia tulia. Tulia, huu ni wakati wa Bwana kujitukuza. Unanunua nguo ya 200,000, mtu akwambia hapana, huu si ndo mkopo. Mwambie tulia. Tulia hapo hapo. Nimewahi kwenda kununua nguo za 15,000 kwenye begi nikajaa. Tulia. Tulia.
Majira yanafika na kutungua tu. Shati shinga, uulizi ni tu, namba hilo, namba na hiyo, namba na hiyo. Jumla shilingi ngapi? Unafika mtu anakuuliza mnunua shilingi ngapi? No, mimi niliomba toto. No, mimi niliomba jumla. Sikujua moja moja ni shilingi ngapi. Sikujua. Kuna mtu anamuelewa Bwana. Kuna mtu anamuelewa Bwana. Kuna mtu anamuelewa Bwana. Hey! Unamngoja Bwana. Unamsikiliza Bwana. Majira yatabadilika. Bwana anasikia, Bwana anajibu, Bwana anatenda, na akitenda sio kama wanadamu akitenda. Sio kama wanadamu akitenda. Wewe umekaa zako hapo binti kama Esther, unamsikiliza Mordekai, mimi nakwambia kaa hapo. Kuna Vashti anatoka, unaingia hapo. Unatoka kwenye kijumba chako na mjomba. Alafu unaingia mahali ambapo kila mtu anasema nini kimempeleka. Bible inasema Esther alikuwa na kibali kwa kila aliyemuona. Mimi nakwambia kuna majira ukikaa, maana kwenye kusubiri kuna kuvumilia. Sikwambii ni kwa pesi, kwenye kusubiri kuna kulia. Kwenye kusubiri kuna wakati unaona kama mambo hayaeleweki, lakini ukichomoka hapo kila anayekuona so I admire you. What is your name? Can I have your number? Aya. Wewe unashangaa kila ukiingia tu, hello jamani, naweza kufanya namba yako? Anaweza asifanyie chochote, ni mradi amiliki. Na anaweza asikutafute kabisa. Ila anasikia kimiliki namba yako ni moja ya asset. Unaongea na mtu ambaye amewahi kumsubiria Bwana. Umeelewa? Usio kaka kabisa, niwekee mikono niwe kama wewe. Wewe nimewahi kusubiri. Nimewahi kukaa. Hey. Na mpaka leo bado kuna vitu unasubiri. Na unaposubiri lazima usikie sauti ya Mungu kwa mwendelezo. Sio kidogo, kwa mwendelezo. Kwa sababu unaweza kumsubiria Isaka, afu Mungu akamtaka, afu akamwambia usinipe tena. Kwa mchezo na Mungu nini? He is God. Niwahi kumuuliza Mungu, una kila kitu, una kila kitu cha kunipa, kila kitu. Why waiting? Akasema, Winnie, I want to know. Nataka wewe ujue kwamba mimi ndio controller. Nataka uniamini. Nataka uamini majira yangu. Sitaki kupelekesha. Ushawahi kuona kizazi hiki? Mtoto akisema pipi, mama akatoa. Big G? Sitaki hicho. Nipe remote, nipe simu. Sasa wewe ndo mama au mtoto ndo? Wewe ni mtoto au ndo mzazi? Umewahi kuona? Anataka simu anajitupa tupa hapo. Mungu akasema no, nataka adabu. Simu ninayo nitakupa, lakini sasa hivi na create adabu. Sasa hivi nataka uwe na adabu. Nataka uniamini, mimi ndo Mungu wa wote mwenye mwili. Mimi ndo Mungu wa wote mwenye mwili. Sawa kwa miguu yako hapo. Mimi nakwambia msubirie Bwana. Na ukisubiri ukae. Usikae kishamba eti una maombi ya siku 21 umekaa sehemu, ukitoka hapo sikiliza directions za Mungu. Msikilize Mungu. Mungu anaongea. Haleluya. Nilivyomaliza chuo, nimaliza chuo mwezi wa 7 mwaka 2013. Nimaliza chuo mwezi wa 7. Amen. Wakati namsubiria Mungu anipe kazi. God bless. Wakati namsubiria Mungu anipe kazi, nilijipa kazi mwenyewe. Nilikuwa na mikutano, sikwambii uishi maisha yangu, I'm just giving you a testimony. Kila mtu ana njia yake, kila mtu ana maisha yake. So wakati watu wote wana apply kazi, mimi siku apply kwa kweli. Lakini baadaye niliitwa nyumbani. Kwa sababu wazazi wangu wakaona kwamba huyu mbona anazunguka zunguka apply, jamani imekuwaje? Huyu Yesu mbona kama kamvuruga? So nilikuwa na mkutano Mwanza wa Injili, nilitoka chuo nikaenda Morogoro kwenye mkutano wa fellowship.
Nikatoka pale nikaenda Mwanza, nilikuwa na mkutano Itabagumba, nikawa na mkutano Mtukula boda ya Uganda, nikawa na mkutano Muleba pale Bukoba. Mtu wa Mungu, nauli nikishaitoa sibaki na hela nyingine. Unaelewa sawa sawa? Kwanza nauli ya kutoka tu huku mpaka Bukoba ilikuwa ni hela nyingi. Hivi ni shilingi ngapi saizi? Yaani ilikuwa ni hela nyingi. Hapo kwa tukitoa hiyo, sikumbuki tulikuwa tunakula nini njiani. Sikumbuki. Lakini nilikuwa na moto fulani wa kufanya kazi ya Mungu. Nikiwa ninafanya hiyo kazi, hapo namsubiria Bwana. Simsubirii tu nimekaa hivi na zurura na zurura, no. Nilikuwa nimesha apply vitu vyangu, wengine wananitetea nipate kazi huko, lakini nilikuwa namtumikia Bwana. Mwezi wa 7, sio tarehe ngapi hapo? Wa 8 ukaisha. Wa 9, mimi sijawahi kufanya interview in my life. Nimewahi kufanya kazi 2 times. Sijawahi kufanya interview hata moja. Na sijawahi kumpa mtu yoyote cheti changu. Anayekijua ni aliyenipa na mimi niliyekipokea. Lakini nimewahi kufanya kazi. Kuajiriwa kabisa vifomo. Bwana Yesu asifiwe. So nikapigiwa simu, Winnie, unatakiwa kwenye training kwa ajili ya kuanza kazi. Hapo watu washafanya huku, washafanya. Sikiliza, usikopi. Usikopi. Eti kila ukimaliza chuo unaenda kujitolea. Nani kakwambia? Jitolee kwenye gospel. Sikiliza sauti ya Mungu. Au hujanielewa? Ona ulivyogoma. Kaa hapo. Hey, mimi nilijitolea kwenye ufalme. Wenzangu walienda kujitolea kwenye makampuni, unanielewa? Wakawa wanafanya kazi hawalipwi. Mimi pia nilikuwa sina hela. Hela ninazotumiwa nyumbani nikajitolea kuhubiri mikutano ya nje. You get my point, mtu wa Mungu. Naingia ofisini siku ya kwanza kwanza ile training ile nilipewa hela nzito, sikuweza kubeba. Oho. Nilikuwa na nguo fulani zimepauka, lakini hivyo hivyo nimezinyosha. Naingia kazini siku ya kwanza, nilipewa almost siku ya kwanza nikaambiwa chukua hii pocket money ili usiwe bila hela. Hela utakuwa kwenye account. Nilipewa kama 600,000 hivi. Ya kujikimu, tulikuwa tunaenda Mafinga. Na kutajia leo, sijawahi kumwambia mtu yote, nakutajia. 2013 nimeingia, natoka chuoni, nilikuwa nalipwa 1,000,000 na kila siku kwenye training napewa 100,000. Nilikuwa na hela mpaka babangu ananiambia hivi, umetoa wapi hela wewe mtoto? Mimi kazi yangu sio ofisini, mimi am a community worker. Kwa hiyo nilikuwa nafanya muda mwingi field work. Nikirudi ofisini ni mara chache kuandika ripoti. Kwa mimi nikienda field, jua laki inapepea. 2013. Mimi nilikuwa natembea na begi pochi kwa sababu ya hela yangu. Unanikopa 800,000 kwenye begi. Kuna mtu alikuwa ananinusaga, muulizeni Pastor Jose. Unafikiri fuata mafuta eh? Mtu aloni. Jose mtaalamu, anajua. Jirani yangu alikuwa anakuja, mtumishi, mtumishi. Nilikuwa namtumikia Mungu. Na namtumikia Mungu kama sina mia hapo. Hey. Unanielewa? Yaani 800,000. Ni siku moja niko ofisini, dereva akaniambia Winnie, kuna kiwanja kinauzwa kwa mtu ana shida. Anajua sasa nina hela. Nikamwambia twende. Sio kama naenda benki. Kwenye benki kuna hela. Nikaenda nikanunua kiwanja hivi. Nikaenda nikanunua, sikuwa na shida ya kiwanja. Sikuwa najua chochote kwa habari ya fedha. Sikuwa najua nifanyie nini. Sikuwa najua. Sikuwa najua. Sijitapi, mtu wa Mungu. Nilinunua kama ajali tu kiwanja hapo Nduli. Barabarani kabisa. Kama ajali. Yaani wala yani sielewi chochote. Haleluya. Lazima ujue wakati wa kusubiri unafanya nini na nani. Bwana Yesu asifiwe. Usiige maisha. Wewe una ramani yako hapa duniani Mungu alishakuchorea. Msikilize Mungu. Ukiiga njia za watu wengine hautoki. Kilichomtoa Yusufu sicho kilichomtoa Daudi. Hata kama wote wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mtu mmoja umuulize, umeelewa? Unaweza ukawa unauliza kama mimi. Darasani kwetu, mimi nimesoma chuo, darasa letu na A na B. Ushawahi kuona chuo ni A na B? Yaani tulikuwa wengi, tumezidi.
Watu wakasema hapo chini Igumbilo kuna chuo kingine cha community development. Mtaani wamejaa kibao. Mimi nikasema kama Mungu anataka nifanye kazi, kazi itakuwepo. Nikajiuliza nani atanipa kazi? Sikuona mtu wa familia yetu, sikuona. Sikuona mtu wa kunipa kazi. Sikuwa na mtu. Nilikuwa na Mungu kama referee. Na mimi nakwambia, mimi nilitengeneza email ya kwangu, nilikuwa najiita Winnie Jehovah. That's my dad. I can go anywhere. Sasa Mungu ni baba yangu. Nikiandika email pale naomba kazi, naandika Winnie Jehovah, watajua wenyewe huko bila safari. winniejehovah@gmail.com. Sina mtu, sina, una Mungu. Kaa hapo mngoje Mungu. Kaa hapo mngoje Mungu. Don't give up. Ina mikono yako kwa Bwana. Tumechelewa kutoka, lakini najua Roho Mtakatifu kwa kusema maisha ya mtu mmoja. Kwa uaminifu tu kwa Mungu. Mungu anakuwazia mema, usipaparike. Unamsubiria Mungu, unakata kama vile haji, unaondoka ndio majibu yanaachiliwa hapo. This won't happen in your life in Jesus name. Nataka uinue sauti yako mwambie Mungu nakushukuru. Na ukiona Mungu anaachilia neno lake namna hii, jua majira ya kupokea unachokisubiria yamefika. Inua sauti yako mwambie Mungu asante. Nasema ukiona Mungu anaachilia neno lake namna hii, jua majira ya kupokea unachokisubiria yamefika. Anataka ukae mahali pa kupokea. Thank you Holy Spirit. Mwambie Mungu asante. Nataka uombe kile ambacho unakisikia kuomba ndani ya moyo wako. Tunakwenda kutoka sasa hivi. Nataka uombe kile ambacho unakisikia kuomba ndani ya moyo wako. Lakini mwambie Mungu asante kwa sababu majira ya kupokea ninachokisubiria yamefika. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Omba kile ambacho unasikia kukiomba ndani yako. Lakini mimi nakwambia mshukuru Bwana, maana majira ya kupokea kile ambacho unakisubiria yamefika.